Kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama BODABODA na bajaji mkoa wa Dar es Salaam na taifa. Tulikuwa tuna maandalizi ya kongamano kubwa ambalo kongamano hili lilikuwa linabeba zaidi ya watu 5,000. Katika hili kongamano tulikuwa tulifanye Disemba hii, lakini kutokana na haya mambo yaliyokuwa yametokea pakati tumebidi kuliahirisha, tutalipeleka mpaka Januari, mpaka hivyo itakavyopenda tutataja tarehe ni lini. Lakini katika tarehe hiyo ambayo tutakayoitaja, moja hilo kongamano litakuwa lina mambo yasozidi matano au sita, lakini nitataja mambo mawili. Jambo la kwanza, serikali lazima iangalie changamoto za BODABODA na bajaji, la kwanza. Lakini la pili, lazima iangalie fursa ya kuwawezesha wa BODABODA na bajaji. Na tunaona ndani ya siku 100 ambazo alizotoa zile Mheshimiwa Rais alisema ndani ya siku 100 zitatoka zile bilioni 200. Lakini katika zile bilioni 200 na sisi kama maafisa usafirishaji mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tuone kwamba tunaweza kunufaikaje katika hizi bilioni 200. Lakini mkutano huu mkubwa tutaomba tuwe na kiongozi mkubwa wa serikali ili kumweleza changamoto za BODABODA na bajaji, ili kumweleza fursa ambazo zinatakiwa zipatikane kwenye bajaji na BODABODA.
Jina langu naitwa Ernest Matondo Masanja, mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania. Kwanza napenda kuwashukuru machinga mamalishe nchi nzima kwa utulivu walioonyesha kutoandamana tarehe 9 na tarehe 25 ambayo ilikuwa imepangwa maandamano. Nawapongeza sana na niwashukuru sana mamalishe na machinga, kazi hiyo hawakuweza kuifanya, lakini wameonyesha utulivu. Naomba waendelee na utulivu huo kama walivyofanya tarehe hizo. Pili, maandalizi ya kongamano la machinga kubwa sana la kitaifa litakalofanyika, litarajia kufanyika Januari, tarehe tutaitaja. Kongamano hili inaweza kuchukua machinga zaidi ya 5,000, zaidi ya hata 6,000. Ndugu waandishi wa habari, ajenda itakayokuwa naye ni moja, mbili au tano. Ajenda ya kwanza ni kuhakikisha machinga wanapata fursa na fursa hizo ziwanufaishe machinga katika hali ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi bilioni 200, lakini wana changamoto zao. Changamoto walizonazo tunaomba serikali zitatue, sio kuzikalia kama walivyozoea kuzikalia. Safari tunaomba changamoto za machinga zote nchi nzima zitatuliwe kwa muda mwafaka.